Na wasalimu ndugu wa habari. Naomba nitangulize salamu zangu kwa ndugu wa habari wote na kamati yetu kwa ujumla ya African Leading Women Impact. Na pia naomba ni washukuru kwa kuitikia wito wenu kwa kuweza kuungana pamoja nasi ili tuweze kutambulisha kwenu hiki kitu ambacho tunaenda kukizungumzia siku ya leo. Organization yetu inaitwa African Leading Women Impact. Ni organization ambayo ni ya kijamii, ta community organization, ambayo hii organization yetu inamhusu hasa mwanamke wa Kiafrika. Kwa hiyo lengo la organization yetu ina lengo la kumempower mwanamke, kumpa nguvu mwanamke na kumjenga na kumhamasisha huyu mwanamke ili aweze kusimama na kujiajiri yeye mwenyewe kama mwanamke, na pia aweze kuhamasisha na wanawake wengine ambao wako nyuma yake au wako mbele yake, wako katika jamii yake, kuweza kujishughulisha na shughuli nzima za ujasiriamali na viwanda. Kwa hiyo sasa lengo ya nani yetu ndio hiyo, na pia hii yote ni kwa sababu tu tuweze kutimiza sera yetu ya nchi yetu ya sera yetu ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli katika kuinua uchumi wetu wa nchi yetu na Afrika yetu, kuendeleza swala zima la viwanda na ujasiriamali kwa ujumla. Kwa hiyo sasa tunaamini tukiweza kushirikiana kwa pamoja, tukiweza kupeana support sisi kama wanawake na nyie mashirika binafsi na familia zetu kwa ujumla, mnaweza kutusapoti tukaweza kutimiza hili, tukafanya vitu kwa level ya juu zaidi, tukainua uchumi wa nchi yetu kwa level ya kifamilia na kwa level ya Afrika yetu kwa ujumla. Kwa tunaamini tunaweza, tuna kila sababu ya kusema tunaweza, kwa sababu tunaamini mwanamke akipewa nafasi, mwanamke akiwezeshwa, mwanamke akisimama anaweza kufanya jambo kubwa ambalo linaweza kushangaza jamii, ambao hata mwanaume anaweza kulifanya na mwanamke naye anaweza kufanya, na taswira ya uchumi wa nchi yetu ikabadilika completely. Kwa hiyo kwa kusema haya, naomba nimkaribishe mwanakamati wetu Madam Angela Bondo aweze kujazia ili ambalo tunakusudia kulifanya. Nashukuru sana.
Habari za asubuhi wanahabari wenzangu, jambo Tanzania. Kwa heshima kubwa kabisa mkurugenzi wetu mbeba maono, yeye ndio amebeba maono haya. Na hakika kabisa tuna kila sababu ya sisi kama wanawake wenzake ambao tuliokuweko hapa tunawakilisha wanawake wa Tanzania. Dhumuni ni kubwa na amelizungumza kidhahiri kabisa mbele yenu kwamba huu ni wakati ambao wanawake tunatakiwa kushikana mikono ili kuweza kuunganisha nguvu yetu, kwa sababu tunaamini kabisa ukimwezesha mtoto wa kike au ukimwezesha mwanamke umeijenga jamii. Yeye amezungumzia organization ilivyo na vision na mission ya organization, lakini ningependa kufocus zaidi kwenye tukio hili. Ni tukio ambalo kwa jinsi ambavyo alipata haya maono, tumeona ni vyema tuwakusanye wanawake wa Kitanzania. Naamini kabisa kama ambavyo tunaanza na Dar es Salaam, na naamini kabisa tutaendelea mikoani, lakini sababu ni kwamba tunataka kumhamasisha mwanamke wa Kitanzania, kumjenga mwanamke wa Kitanzania ili aweze kuna mambo mengi ambayo wanawake sisi Mwenyezi Mungu ameweka hazina ndani mwetu. Kwa zile hazina ziweze kutoka. Kumbuka kwamba wako waliotangulia wamefanya, lakini hii jitihada au harakati ya kumwezesha mwanamke au ya kumjenga mwanamke ni endelevu. Na ndio maana kundi kama hili linakuja tena kwa mara nyingine kuhakikisha kwamba tunatimiza azma ya kumwezesha mwanamke 2020 kama ambavyo awamu ya 5 inasimamia kuona kwamba uchumi wa mwanamke uko kwenye ujasiriamali na zaidi ya yote katika viwanda. Kwa maana hiyo basi, hili ni tukio ambalo tutalifanya mwezi wa 3, na waliokuweko hapa ni wanawake nasema mashuhuri, lakini hawa ni kioo cha jamii ambao wanatazamwa na wanawake wengi. Kwa kupitia wanawake hawa na hao wengine wote tutakaokaa nao katika Ile siku ya tukio, ambayo hiyo siku ya tukio itakuwa imeshehena mambo mengi, wageni mbalimbali, wanawake ambao tayari wameshakuwa mfano, wameshakuwa kioo cha jamii, wamekuwa somo kwa sisi wanawake ambao wanakuja au na kizazi kinachokuja, ili tuendelee kujifunza zaidi. Tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kujifunza. Nia na madhumuni ni kufanya transformation kwa ajili ya mwanamke. Tunaamini kabisa mwaka huu wa 2020 ni mwaka wetu wanawake kujitoa katika maeneo yote, katika ngazi zote, kiuchumi, kibiashara, naamini kiafya, kielimu, kwa sababu tunachotaka ni kuona kwamba advocacy ikitolewa kwa ajili ya mwanamke, kumwezesha mwanamke, mwanamke lazima imkae kichwani, ajue kabisa kwamba nimepewa fursa na hii fursa sio kuiachia. Wako wengi wenye vipawa mbalimbali, lakini vipawa vyao pia vinahitaji kuinuliwa. Wana kazi nzuri wanaweza kufanya, lakini hawajatoka. Kwa hiyo kupitia hili tukio ambalo litafanyika mwezi wa 3, ni jukwaa ambalo litakwenda kutufundisha, litakwenda kutujenga, litakwenda kutuhamasisha ili sisi wanawake tuendelee kuwa bora katika jamii kwa ajili ya kuijenga nchi yetu ya Tanzania.
Jina langu Hidaya Njaidi. Nipo hapa nikiwa mjumbe wa kamati hii. Kama alivyosema, wasanii kama mnavyowaona, wasanii ni kioo cha jamii. Lakini wasanii hawa hawa zaidi ya kuonekana kwenye runinga, vipo vitu ambavyo wanavifanya vinavyogusa jamii, ikiwemo biashara, ikiwemo uhamasishaji, ikiwemo ufundishaji, pia uwezeshaji. Wengi wanaweza wakajiuliza, hawa watu jamii wataifikia vipi? Jamii inaanza kwetu sisi, ama inaanza nyumbani kwa mmoja wetu. Kwa hiyo tutaanza na majumbani mwetu. Kila mtu atakuwa anawafundisha watu, leo tumeenda kuongea hiki ama leo tumejifunza kitu hiki. Na yule anayemfundisha ina maana naye ana watu wake 10 nyuma. Na yule mwenye watu 10 ana watu wake 20. Ina maana jamii inazidi kupata ujumbe kupitia sisi ambao wa mwanzo katika hii taasisi. Hivyo basi, mwanamke yeyote wa Kitanzania namwambia hii ni zamu yetu ya kufanya, ni zamu yetu ya kujifunza, ni zamu yetu ya kuhamasisha, ni zamu yetu ya kuwezeshana. Ule msemo ambao ulikuwa ukisema kuwa wanawake hatupendani, hapana, sisi tumevunja na tumeukataa. Wanawake wote tunapendana na wanawake wote tuna lengo letu moja la kuinua uchumi wa viwanda kama alivyosema Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Kiwanda kinaanzia nyumbani kwako. Unaweza ukawa na bidhaa ndogo unaizalisha, lakini utakapokutana na watu kwenye taasisi hii watakupa elimu, unatakiwa nini ufanye mpaka bidhaa yako iwe katika standard nzuri, iwe kwenye package nzuri, kwenye muonekano mzuri, kwenye urasimishaji na vitu vingine vyote vinavyohusiana na haki ama na sheria za nchi. Kwa sababu tutakapofanya biashara bila kufuata sheria za nchi tutakuwa tumekiuka. Lakini taasisi hii imejikita katika kutoa elimu, katika kuhamasisha wamama. Hakuna tena kushika mkono shavuni. Kila mwanamke anatakiwa achukue nafasi, kwa sababu kuwa ni kufanya. Asanteni.
Ni kwamba Africa Leading Women Impact ni organization ambayo inataka kumuinua mwanamke katika mambo ya gender equality. Kuna mambo ya usawa pia. Tuna vitu vingi ambavyo tunategemea kuvifanya. Kuna mambo ya usawa ile 50-50, sana wanawake wapate ile asilimia 50-50 kama ilivyokuwa wanaume. Lakini ukiangalia hapa kuna wasanii ambao wanafikisha wasanii wakubwa kwenye industry tofauti tofauti. Hawa wasanii tayari wameshainuka, wameshafahamika, lakini tunataka pia waweze kuwezeshwa kiuchumi. Wasanii hawa waweze, sio wawe na majina makubwa tu, wasanii waweze kutengeneza na wao pesa, biashara yao, viwanda, kama nchi inavyoelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo utamkuta kwa mfano labda Maya yeye anauza mabegi. Sasa hii Africa Leading Women Impact inataka kumfanya Maya atoke pale kwenye kuuza ma handbag tu peke yake, aweze kutengeneza kiwanda cha kutengeneza ma handbag hapa hapa nchini badala ya kuagiza labda kutoka nje, kama vile serikali yetu inavyolenga nchi yetu kuwa kwenda kwenye viwanda. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tutavifanya, na pia ni kuwawezesha pia wakina mama wengine ambao wako vijijini kule wanaishia kuona hawa wasanii wa kike kwenye runinga. Tunataka nao tuwatoe kule, nao waingie wapande kutoka chini. Kama mtu alikuwa hafanyi biashara yote, hajui biashara yote, hajui yeye kama mwanamke atasimama vipi. Ndio maana ile tunasema tunataka wanawake wote tuwainue, twende juu na sisi ili tupate ile 50-50, twende kwenye gender equality, kueleweshana, kuwe na viwanda, kutengeneza vitu, kutengeneza sijui kama hata hizi t-shirt tulizovaa, kutengeneza vitu vyovyote ambavyo tuviingize sokoni tuweze kujiongezea kipato kupitia ujasiriamali wa kazi zetu za mikono na kazi zetu zingine ambazo tunaendelea kuzifanya za sanaa, na kumwezesha msanii mwingine naye aingie kwenye sanaa.
Vipi?
Mimi naitwa Witness Kibonge Mwepesi. Mimi ni rapper, sawa? The people that hustle, the people that cry, the people that do it, the people that try, the people that make it, the people that die. Pigana bila scratches, ish bila bruises, beef bila cases, kuoga ni kule kule hata uoge kwa jacuzzis. Sawa? Yeah, so hii tu ni kuonesha kwamba kuna sanaa mbalimbali ambazo ziko hapa, na mimi kama rapper na vile vile female rapper, ni kwamba tuna wanawake ambao wako huko wanahitaji kufanya vitu, ndo lengo kubwa ya hii taasisi ambayo iliyokuwa hapa mbele. Na vile vile ukiangalia tunasema hatuchagui hatubagui. Kuna wanawake wadogo hapa kama akina Sie, maana sisi wengine ndo tunaotumwa kalete maji, kwa sababu pia kuna mama zetu. Lakini kwa sababu ni wanawake, basi tumetokea kuwa tumeunganishwa pamoja, tukajiunga pamoja na sisi tumekubali. Na vile vile ni wanawake ambao mbali na kuwa ni wasanii, basi tunajishughulisha na shughuli zetu zingine. Kwa mfano kama mimi, mbali na kuwa ni rapper, pia ni mjasiriamali. Ninaweza nikasema I'm proudly ni dalali star. Na ninafurahia kazi yangu na nataka pia wengine wafurahie kazi zao. So ndicho ambacho tunachokifanya kwenye African Leading Women Impact. Karibuni sana.
Labda niongee kitu ambacho kimenifanya mpaka leo niwepo hapa. Kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam haikuwa kazi rahisi sana. Kwa hiyo hata mimi nataka niwaambie watu, kuna watu wanataka kujifunza kupitia mimi, nilifikaje hapa, nilifanya nini hapa nilipo. Sura yangu mnaiona mzuri, imechangamka, lakini kwa sababu ya kupata fursa mbalimbali. Nimefurahi sana kujiunga na hili kundi. Tatizo hili kundi lina jina la Kiingereza, kwa hiyo nami Kiingereza kidogo naongeaga Alhamisi tu. Kwa hiyo nimefurahi na nimependa, na mimi nitakuwa mmojawapo ni chachu ya kuwaambia watu nilifikaje hapa. Wengi wanataka kujua. Unakuta mtu anakuambia mimi Tabu nataka niwe kama wewe. Unataka kuwa kama mimi unajituma? Unataka kuwa kama mimi nani? Unaingia kwenye akaunti yako unakuta alichoposti sio hicho anachotaka kuwa kama mimi. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa sisi wanawake kufikishana mahala ambapo patakuwa ni pazuri, patatujenga, tutathaminika. Na sifa ya mwanamke ni kupewa thamani, hamna kitu kingine. Ni hayo tu, asanteni.
Jina langu naitwa Zena, kampuni yangu inaitwa Zena Queen of Event Design. Ni mmojawapo kati ya wajasiriamali ninajihusisha na masuala ya mapambo. Nimejiunga katika taasisi ya African Leading Women Impact kwa ajili ya kuhamasisha wanawake wenzangu kazi tunazofanya, na wao wawe kuja kuwa kama mimi, kuajiri na kuwafanya wanawake wengine wahamasike kufanya kazi kama yangu. Asante.
Hili swala lipo kila siku, unaweza kusema wakina mama kila siku wanaongea, tunawezeshana, lakini matokeo chanya hakuna. Sisi tumekuja na hii slogan kwa sababu tuna nia haswa haswa, tunataka tufanye mapinduzi ya hali ya juu. Tutawawezesha wanawake kwa roho moja, tutahamasishana. Unajua wanawake wengi wanasema hawapendani, hilo tunalifuta sisi. Tutahamasishana, tutahakikisha mwanamke kama mimi na nafasi yangu nahakikisha naajiri wanawake na nawaelewesha kwamba kazi iko hivi na hivi na hivi. Kama anapewa mtaji pia tutamuwezesha kumpa semina na kumuelekeza kazi inatakiwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hayo, na asanteni sana.